Sasa nimemaliza kazi yangu. As you can see, hizi ni maua, nataka kuzimwagilia maji. Unajua huku mwanaume hafai kuona mwanamke. Sasa ndivyo nilikuwa najificha ficha hivi wasinione. Pipe inajenga. Lazima mtu ajifiche asionekane. Kwa Mwarabu hufai kuonekana na mwanaume. Nilikuwa nawakisha switch. Hii kazi ni ngumu. Unakuja ukiwa mtu wa kuosha nyumba, lakini si kazi ni kazi, bora pesa. Oh, ndio hiyo maji sasa. Unakuja Saudi tunalimanga. Kwa Mwarabu kazi ni mingi. So acha nikae hapa. Hizi maua nikikuja hata hazikuwa na matawi. As you can see, na venye huku ni kumoto na kuna kuanga na joto. Sora ni kama yote. Imagine saa hii ni saa 4 morning na kuna kaa ni kama jua ya saa 8. Kwa wale wa Kikuyu tunajua hizi zinaitwa mapera, siitagwo atia? Hizi tunaziitanga huku na Kiarabu inaitwa Roman, lakini tukienda kule kwetu kwa Wakikuyu hiyo jina inapotea, lakini wenye wako huku tunaitanga Roman. Na kuna muavocado hapo mbele, mkorofia. Ingine ni pilipili na mchungwa. Na vile hii sora imewaka, angalia wenye nimezitunza. This is my work. Hata Mwarabu hawezi leta nyef nyef akikumbuka zile kazi nimemfanyia. Pale mbele ni mchicha. Mchicha kwetu tunaitanga terere. Nimepanda na sababu nataka mbegu, nimeiachilia ndivyo nichune hizo mbegu nipande hapa.
Sababu hapa tuling'oa hapa namwagilia maji, tuling'oa nini. Acha ni zoom video. Ndio hiyo mchicha, ndio hiyo mchicha. Ni mob. Saa zingine nachunanga. Na pale mbele kabisa kuna mmea ya tomato nilipanda. By the way, huku ni venye tu hawajui kunaweza kukua reproductive. Si hata kwetu Malindi na Mpeketoni ni mchanga na bado kuna meanga. Of course, huku ni uvivu. Wangekuwa lakini wako na pesa, wangekuwa watu hawana uvivu na hawana pesa, bado kunaweza make it. Hata Israel huwa wana make it. Mbona wao? Pale mbele kabisa hiyo mti kubwa iko hapo, niliiweka nini hiyo chuma ndivyo igrow ikiwa straight. Nikikuja kalikuwa kamebend, nikatoanishanga mop, nikaiwekanisha hapo, ikakuwa poa. So hii nilikuwa nataka kuwaonyesha eti ya kwamba mtu anapokuja kwa Mwarabu asifikirie kazi ni moja yenye imeandikwa kwa contract yake. Kazi ni mob kwa Mwarabu. Of course, kuna jengwa, si unaona hiyo pipe inakaa white, nimeitoa kwa ujenzi. Wanajenga jiko hii ya kupika ya kuni, lakini huku hawapikangi na kuni, wanaota moto. Ndo ile pale, hata hii ingine imebomolewa, ilikuwa side ya barabara, wakabomoa wakajenga ingine. As you can see pale mwisho kabisa kuna nini, kuna kitu ka red kametokelezea pale juu. Hii ilikuwa jiko ya kwanza imebomolewa, ndio wanatengeneza hii. Hii unaona hapa ni mpya. Kwa hivyo ile kazi iko huko bado ni mimi nitafanya ya kuosha hizo mauchafu ziko huko, na tena wanapaka rangi mpya. Huku hata gari tunaoshanga. Mwarabu hatakangi kuona umekaa chini eti ni kurelax. Una relax nini na alikuleta ufanye kazi? Of course, nafagianga mpaka kwa hizi maua. Na nafagianga, unaona kama saa hii nimemwagilia maji. Hii ni habek. Hii sijui tunaitanga nini na kikwetu, nimewahi iona ndio wanapikanga nayo chai. Hii niling'oa sababu ilikuwa imechakaa, ni ya kitambo, ina miaka kama 3 sasa. Nikaing'oa. Si unaona inamea nyingine. Hizi maua zilikuwa zimeharibika, nikamwambia anunue hii nini ya kukata, sababu hata nikijifanya sijui, at long last huwa na feel guilty sababu hao watu si wabaya, na ninataka niache at least ka CV na kutengenezea Mkenya kazi, eti waache kusema eti tunakuanga na roho mbaya. Sio roho mbaya, ni kazi ilituleta huku. Siwezi fanya kazi yenye haiko kwa contract. Mimi mtu ati aniambie nilime na mimi kwa contract iliandikwa nakuja kufanya kazi ya nyumba. Never. As you can see, si unaona maji inateremka huko? Lazima ni feed vizuri sababu jua by jioni itakuwa imekauka, although itakuwa imeingia na chini, tena nifagie. Lazima imwagiliwe maji. Hii kazi ni ngumu, lakini pesa ndiyo muhimu. Pesa kwa Mwarabu, pesa yake ukiwa na akili inasaidianga mtu.